Naam, karibu kwenye sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari Wikendi. Tukisonga mbele ni kwamba naibu kamishna wa gatuzi ndogo la Kisauni kaunti Mombasa, Cyrus Gatobu, amehusisha viwango vya juu vya utumizi wa dawa za kulevya katika mkoa wa Pwani kwa kesi zinazoibuka kutokana na vurugu za nyumbani. Akizungumza kwenye mkutano wa haki za binadamu ulioandaliwa na vikundi vya asasi za serikali, msimamizi huyo wa kaunti ndogo ya Kisauni aliwataka watu kubadili tabia zao ili kupunguza kesi zinazohusisha dawa za kulevya na ukatili wa kijinsia manyumbani. Gatobu amesema kuibuka kwa genge la wahalifu katika mji wa Pwani pia ni chanzo kikuu cha lawama za ukatili wa kijinsia katika ukanda huo wa Pwani.
Ningependa kuwahakikishia washiriki kwamba utawala utawasaidia katika kuhakikisha haki hizi zinazingatiwa katika jamii yetu. Kwa wale ambao watakiuka sheria, tutahakikisha ya kwamba wamekabiliwa na sheria imetumikishwa ili waweze kukaa katika jamii kwa mienendo inayofaa.
We have cases of sodomy. We have cases of families which are breaking because of gender-based violence. But now again, it has moved from gender-based violence to violence against women, and now it is getting to femicide. Women are being killed. Young women who are yet to bring the development in the country.